Kuna wakati huwa tunawaona watu wanahubiri masokoni, kwenye magari, barabarani, unamwona mtu yuko anahubiri. Kuna muda tukiwaona tunawacheka, tunawadharau na kuwachukulia vibaya kwamba ni watu wanaotaka sadaka. Lakini kiukweli mtu wa Mungu unakosea sana pale unapomdharau au unapomcheka na kumfikiria tofauti mhubiri wa namna hiyo. Hiyo nayo ni kazi ya Mungu. Kama unavyomuona mtumishi mwingine anasimama altareni akiwa anahubiri na vazi la heshima, haina utofauti na yule anayehubiri sokoni. Ni kazi ya Mungu ile ile. Swala la kusema anataka sadaka ni fikra zako wewe, sio kilichomsukuma ndani yake kuhubiri. Kinachosukuma mtu kufanya kazi ya Mungu ni Roho Mtakatifu na sio kutaka sadaka. Usiwe mwepesi wa kufikiria mtu anapohubiri kwamba anataka sadaka. Hiyo itakunyima kulipokea hata neno analokuletea. Kuwa mtu wa kusikiliza. Mimi nawapenda sana Waberoya. Walipomuona Paulo anahubiri, hawakumfikiria anataka sadaka, walimpa muda wa kumsikiliza. Afu Biblia inasema wakakipima kwa maandiko kile alichokihubiri, afu wakachukua uamuzi wa kuamini. Usiwe mwepesi wa kuhukumu watu wanapohubiri. Kisikie wanachokihubiri, kipime kwa neno, afu chukua hatua ya kuamini ili uende mbinguni.